Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama alivyosema mama, ni furaha ya namna ya pekee kuweza kufika ndani ya siku ya leo. Haleluya. Ni kibali ambacho ametoa Mungu ambacho wengine wamekikosa. Wakati ninakuja nilikutana na ajali fulani njiani, ilikuwa ni bodaboda, lakini kwa hali ambayo nilikutana nayo ya yule mtu tulivyomuona tu tulijua kabisa kama atakuwa hajafa basi atakuwa katika hali mbaya sana. Haleluya. Lakini wewe hakuna kilichokukuta, uko salama. Haleluya. Najua unaweza ukawa na mafua, ukawa na malaria, lakini si jaribu kubwa. Haleluya. Kuna watu wanapita. Haleluya. Basi shukrani zangu ziende katika madhabahu ya GAC, lakini pia ziende kwa mama, pia ziende kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji, kwa kunigia kibali kuweza kufika na kusimama tena katika madhabahu hii kwa ajili ya kuzungumza lile ambalo Mungu anahitaji tuzungumze, tusemezane ndani ya siku ya leo. Haleluya. Uko na amani? Basi mtu mwenye amani nione akifanya namna hii. Mungu akubariki sana. Moja kwa moja tutaenda kwenye somo letu. Nitaenda katika misingi ya kufundisha, lakini wakati nikihubiri itakuwa ni sawa, ila nitafundisha kwa sababu ninahitaji tufike sehemu. Haleluya. Andika kichwa cha somo ndani ya Jumatano ya leo ni kuta zinazozuia muujiza katika maisha yetu. Kuta zinazozuia neema ya muujiza katika maisha yetu. Ni vyema ukaandika, maana ni kitu ambacho kinaenda kutusaidia, lakini pia nimeona ni kama kitu ambacho kitatengeneza msingi katika maisha ya mtu mmoja. Haleluya. Kuta zinazozuia neema za kuta zinazozuia neema za muujiza katika maisha yetu. Alafu andika kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. Andika ujumbe wetu unatokea hapo katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na pia Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5 nitasoma kwa jina la Yesu kwa haraka ili tupate kujua ni kwa nini tunazungumzia kuta na kuta ni nini. Biblia inasema, basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala
Hapana mtu
aliingia. Mstari wa pili, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Mstari wa 3, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Mstari wa 4, na makuhani 7 watachukua tarumbeta za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa habari za mtumishi wa Mungu Yoshua. Yeye alipata kibali baada ya kuwa wana wa Israeli kurudi nyuma na kukata tamaa. Miongoni mwa wale watu ambao walisimama alikuwepo mtu anaitwa Yoshua. Haleluya. Sasa wakati wanaingia katika mji wakiwa tayari wameishiwa mbinu na wakiwa wamekata tamaa, Mungu anawapa plani za kufanya kuingia katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ni kuta zinazozuia neema za muujiza katika maisha yako. Haleluya.
Wakati Yoshua na wana wa Israeli wanafika katika ule mji wa Yeriko, Biblia inaniambia kwamba ule mji ulizingirwa na ukuta. Haleluya. Na ule ukuta ulikuwa ni ukuta mkubwa ambao ulikuwa si rahisi kupitika kwa kawaida, kwa sababu ukiingia ndani zaidi ukachunguza, kuna sehemu ambayo wanasema ule ukuta ulikuwa na upana wa kuweza kupishana gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa si ukuta wa kawaida ambao wangeweza kuvunja kwa namna ya kawaida, na Mungu akawagaia maarifa kuweza kuingia na kuvunja ule ukuta. Haleluya. Sasa kwa nini somo linasema neema zinazozuia, kuta zinazozuia neema za muujiza katika maisha yetu? Ni kwa sababu wana wa Israeli wasingeweza kuingia katika ule mji wa Yeriko pasipo zile kuta kuvunjwa. Haleluya. Na kama wangekosa namna ya kuta kuvunjika, maana yake wangebaki nje. Haleluya. Ile mission ambayo Mungu aliwaagiza katika kuelekea katika ile nchi ya ahadi isingekamilika. Kwa sababu gani? Ulikuwepo ukuta baina yao ambao ulikuwa umewazuia katika kufika katika hatima yao. Haleluya. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine tumejifunza na kuona kwamba ukuta ni kizuizi. Haleluya. Au ukuta ni kikwazo ambacho kinaweza kikakufanya ukashindwa kufika katika hatima ya maisha yako. Haleluya. Kama kutakuwa na ukuta mbele yako, basi jua kabisa kama hujatafuta namna ya kuvunja huo ukuta, hauwezi ukaingia katika ile sehemu ambayo Mungu anahitaji uingie. Haleluya. Haleluya. Kwa ili uingie lazima kwanza uvunje ukuta. Lazima usikilize kanuni ambazo unagaiwa na Mungu, jinsi gani unaweza kuvunja ukuta ili uweze kuingia ndani ukutane na neema yako. Haleluya. Na leo ndio tunataka tujue sasa kwa nini ipo kuta na kwa nini tunasema ukuta unatuzuia kuweza kufika katika hatima yetu. Tumeona Yoshua anapata maagizo kutoka kwa Mungu, anamwambia kwamba nendeni katika mifumo siku 7 mtazunguka, na ile siku ya 7 mtazunguka na makuhani wakiwa nini? Na mapembe ya kondoo, si ndio? Watapiga zile mbiu mara 7. Baada ya hapo mtapiga kelele. Haleluya. Baada ya kupiga kelele zile kuta zitafanyaje? Zitaanguka. Kwa kuwa tunaona kwanza kabisa ili kuvunja kuta tunatakiwa tuwe na kanuni. Haleluya. Praise the Lord. Lazima tuwe na kanuni za kuvunja kuta. Kwa hiyo hata kama tutatembea katika uokovu, hata kama tutatembea katika utakatifu, hata kama tutatembea katika njia za Mungu, lakini kama hatuna kanuni za kuvunja kuta, bado kuna sehemu tutakwama. Haleluya. Ndio, kuna sehemu tutakwama. Ninatoa mfano. Kwani walokole si wako wengi, hata wewe umeokoka, lakini hakuna vitu unaomba viendi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa maarifa. Kuna vitu unaomba kila siku lakini milango haifunguki. Haleluya. Na unajipa imani kwamba ipo siku milango itafunguka. Haleluya. Lakini leo nimekuja na neno la maarifa kwa sababu Paulo anasema watu hao wana bidii sana katika kumtafuta Mungu, lakini si katika nini? Si katika maarifa. Leo ninakugawia maarifa ya kujua jinsi gani unamwendea Mungu na Mungu aweze kukufikia unalihitaji katika maisha yako.
Katika lile ambalo
Haleluya. Ziko kuta ambazo hazivunjiki kwa maombi. Ziko kuta ambazo hazivunjiki kwa kulia, lakini hizo kuta zinavunjika kwa kanuni ambazo zimewekwa. Haleluya. Kanuni ni maelekezo. Kwa ukifuata maelekezo basi. Ndio maana Yoshua hakuambiwa aombe, si ndio? Mtumishi wa Mungu. Yoshua hakuambiwa aombe, alipewa kanuni, akaambiwa sikia, fanyeni kuzunguka mji, fanyeni
kupiga mbiu,
afu baada ya hapo pigeni kelele. Hakuna neno lilisema maombi, hakuna neno lilisema kulia na kunena kwa lugha. Haleluya. Bali kuna kanuni. Sasa leo tunataka tupate kanuni
ili tujue Hizi kuta zinazozuia
neema za muujiza. Hizi kuta zinazuia neema za muujiza.
katika maisha yetu.
Tumeona katika kitabu cha Yoshua, tunaenda katika pointi.
Tunaenda katika pointi ili tujue, tulie kasi, jue kwamba ni kwa nini kuta zinazozuia neema za muujiza. Kitabu cha kusimamia ni Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. This is living word. Hili ni neno linaloishi na ndilo neno ambalo unapaswa ulisimamie. Anauliza,
Je, ukuta ni nini? Unaweza ukaandika, je, ukuta ni nini? Hii kitu kitakusaidia katika maisha yako. Je, ukuta ni nini? Anasema ukuta ni uzio. Ukuta ni uzio au uzibe unaowekwa baina ya eneo na eneo, au uzibe unaowekwa baina ya eneo na eneo ili kusababisha mtengano. Ili kusababisha mtengano, unaweza ukaweka mkato, kutokuwa na mawasiliano au kukata mawasiliano baina ya mtu na mtu au na kitu fulani.
Anasema ukuta ni uzio au uzibe unaowekwa baina ya eneo na eneo ili kusababisha mtengano, mkato, kutokuwa na mawasiliano au kukata mawasiliano baina ya mtu na mtu au kitu na mtu. Haleluya! Hii ndio maana halisi ya ukuta. Tunaenda kwa mifano, tunapokuwa ndani sahihi tuwezi kuona hapo nani anafanya kitu gani. Haleluya! Tumetengwa na ukuta ambao unasababisha kutokuona au kutokupata mawasiliano ya kitu cha nje na sisi. Haleluya! Kwa kama katika maisha yetu kutakuwa na kuta ambazo zinatuziba baina ya sisi na Mungu, ni lazima tutegemee kwamba hakutokuwa na mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Haleluya. Tutafanya maombi, tutamwomba Mungu kwa sababu tunajua ni kanuni ambazo tunazijua kwamba ili tupate lazima tumuombe Mungu. Lakini kama upo ukuta, ule ukuta utamzuia Mungu kufikisha neema yako. Haleluya. Si kwamba Mungu hataileta hiyo neema, lakini kutakuwa na kusongwa kwa hiyo neema. Kama ilipaswa ikufikie ikiwa ni kubwa, itakufikia ikiwa ni ndogo. Haleluya. Hii ndio maana ya ukuta. Katika kitabu cha Danieli, Biblia inasema wakati Danieli anaenda kwa mfalme baada ya kuwa kila kitu kimeshashindikana kwa wale wazee wenye hekima na busara na waganga na wachawi kutokujua ndoto ambayo Nebukadneza aliiota, ambayo naye aliisahau. Danieli wakati anaenda, wakati anarudi kwa Mungu, anaomba. Biblia inasema kwamba siku ya tatu majibu ya Danieli yalikuwa yameshafanya nini? Yalikuwa yamesharudi na kushushwa na kurudishwa. Haleluya. Lakini Biblia tena inaniambia kwamba yuko mkuu wa anga, mkuu wa Uajemi ambaye yeye aliyazuia yale majibu kwenye anga. Haleluya. The means of ukuta. Ni maana ya ukuta kwamba kulikuwa na ukuta ambao ulizuia yale maombi yale majibu yasiweze kushuka kwa Daniel kwa wakati. Haleluya. Na lengo la huu ukuta ni kusababisha mfarakano au kusababisha kutokuwa na mawasiliano baina ya kitu na kitu, ikiwa na maana Daniel angekosa majibu ya ile ndoto, alikuwa anaenda kufa kwa mujibu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani akaweka ukuta kwa ajili ya kumtengenezea Danieli mazingira ya kushindwa, kwa sababu anajua akiweka ukuta basi Danieli ataenda kuuawa. Lakini ashukuriwe Mungu aliye mwaminifu, kupitia maombi ya watu walioamua kumfuata yeye, akiwemo Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inasema walifunga na kuomba, ndipo Malaika wa vita, malaika Mikaeli akashuka kupambana na yule mkuu wa anga. Haleluya. Sasa wakati malaika Mikaeli anashuka kupambana na mkuu wa anga katika ulimwengu wa roho spiritual, ndio tunapata maana ya mstari au andiko la Yoshua sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 5, anaposema kwamba aliwaambia wapige mbiu, wapige kelele, wakishapiga kelele basi ule ukuta utaanguka. Haleluya. Kwa hiyo wakati wanapiga kelele ndipo ukuta unaanguka, lakini wakati malaika Mikaeli anashuka kupambana na yule mkuu wa Uajemi ndipo majibu ya Danieli yakaenda kupelekwa. Haleluya. Kwa kumbe tunaona uliwekwa ukuta baina ya Danieli na Nebukadnezar ili litokee jambo ambalo si zuri. Haleluya. Kwa hiyo anasema ukuta ni kitu ambacho kinasababisha mtengano baina yako na Mungu. Haleluya. Baina yako na familia yako, baina yako na watoto wako, baina yako na ndugu zako. Inawezekana upo ukuta ndani ya maisha yako ndani ya siku ya leo ambao adui aliuweka, ambao unakunyima kufika katika hatima yako. Haleluya. Yako mambo mengi tumeyafanya katika maisha yetu, lakini kwenda kwake tunayasukuma sana kwa nguvu nyingi, matokeo yake ni madogo. Ni kweli si kweli? Ni kanuni nyingine ya kiroho na maarifa ambayo Mungu anayaachilia ili kuweza kutugaia neema na kujua jinsi gani tunatembea katika maisha ya wokovu. Tujue katika kila sehemu, katika kila nyanja tunazotembea kwa ajili ya Mungu. Tusisimame tu tukajua kwamba tukiomba au tukifunga tu basi tunaweza tukafaulu. No. Viko vingine lazima tuwe na maarifa. Haleluya. Leo sasa Mungu anayaachilia maarifa. Anasema hivyo basi katika ulimwengu wa roho ukuta ni kizuizi cha mafanikio. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho ukuta ni kizuizi cha mafanikio. Pointi inaendelea, lakini watu wengi katika dunia hii tumezuiwa katika mafanikio yetu. Tuna kuta ambazo zinazuia mafanikio yetu, tumeshindwa kujua. Kuna watu wanafanya kazi kwa nguvu kubwa, matokeo yake ni madogo. Kuna watu wanajibidiisha lakini matokeo ni madogo. Lakini kumbe iko kuta ambayo iko kati, ambayo imetenga neema yake pamoja na Mungu. Haleluya. Kwa kila kinachotumwa kinafika kwenye ukuta. Na ukuta siku zote, kitu chochote ambacho kinakutenga na Mungu si kitu kizuri. Haleluya. Na ndio maana akasema kwamba hivyo basi katika ulimwengu wa roho ukuta ni kizuizi cha mafanikio. Yaani ni kitu ambacho kitakuwekea mipaka, point, kitakuwekea mipaka katika wokovu wako, lakini hata katika uchumi, ufahamu, utendaji wa kazi na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia hii point. Ninaona ninashuhudia kuirudia. Hivyo basi katika ulimwengu wa roho ukuta ni kizuizi cha mafanikio. Yaani ni kitu ambacho kitakuwekea mipaka katika wokovu wako, lakini hata katika uchumi, ufahamu, utendaji wa kazi na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona maana ya ukuta kwamba kumbe ukuta ni kitu ambacho kinaweza kikakuwekea mipaka. Haleluya. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata jibu. Kuna watu ambao wapo kwenye makanisa wamedumaa, huduma zao hazikui. Haleluya. Leo sasa ninakupa mafunuo ya kimungu. Huduma zimedumaa, hazikui, na siku zote ulichunguza ukawa unaona yamkini labda siombi sana, yamkini labda sifungi sana, ukachukua hatua ukaanza kuomba na kufunga, lakini bado mambo uliyaona hayabadiliki, yako vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani mambo hayabadiliki sasa na wakati tumefunga na kuomba? Ni kwa sababu gani hatupati kibali katika kazi zetu? Ni kwa sababu gani kila siku sisi tunaonekana wa mwisho na bado tunamtumikia Mungu? Ni kwa sababu Ipo kuta ambayo imezuia hiyo neema ya muujiza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo kuta imeweka kibali chetu katika maficho. Ipo kuta ambayo imetoa ile thamani yetu ndani. Kila tunapotembea tunaonekana ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wako watu wa ulimwengu mwingine ambao waliweza kucheza na psychology yetu, wakachukua vitu vyetu wakavitumia. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wako rohoni kupita sisi, wao walicheza na fursa, wakachukua vitu vyetu wakavitumia katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanapata vibali na vile vibali si vyao, vibali ni vya kwetu, lakini kwa sababu hatujajua kanuni ya kuta zinazozuia neema za muujiza katika maisha yetu. Ninatoa mifano iliyo hai. Katika familia zetu tunazaliwa katika kona asili. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizo asili, kimfumo wa zamani wa mababu zetu na wazee wetu walihudhuria sana katika ibada za sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na walitembea sana katika njia za kuabudu mizimu. Haleluya. Tukafungwa katika njia za giza pasipo kujua. Iwe unajua au hata kama hujui. Na kuna maneno yalitamkwa kwa ajili ya maisha yako, lakini haujui kwamba ulitamkiwa maneno. Haleluya. Anasema neno lolote ambalo linatoka kwenye kinywa cha mwanadamu likiwa na lengo au likiwa na agano la kulenga kitu fulani, na likitoka katika nia ya dhati ya mwili, basi hili neno huwa linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu ndani yake anayo nguvu ya asili ambayo inamwezesha kuweza kutamka neno na likawa. Haleluya. Ndio maana mzazi wako leo anaweza kutamka laana na ikawa. Haleluya. Kwa sababu iko nguvu ndani yake ya kimungu. Haleluya. Sasa wako watu wana nguvu za miungu ambazo ziko ndani yao, ambao yamkini walitamka neno kwa ajili yako, lile neno likaenda kutengeneza ukuta mkubwa katika maisha yako. Haleluya. Hata iweje huyu mtu atamtafuta Mungu, lakini hatofika katika hatima yake. My God, my God. Ni kwa sababu gani? Wamekunyima kibali, wamekutenga wewe na Mungu, wameyafanya mawasiliano yako yawe madogo kwa Mungu. Haleluya. Tatizo sio kuomba, tatizo unaomba. Je, maombi yako yanafika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu? Je, mawasiliano yako yako sawasawa na Mungu? Wako watu ambao wamekamata mawasiliano yako, walikamata hatima ya maisha yako tangu mwanzo, wakaweka, wakajenga ukuta. Inawezekana ni wazazi, inawezekana ni majirani, inawezekana ni watu ambao hukuwajua. Kuna namna uliingia katika njia za kutokujua ukasababisha ukuta. Haleluya. Sasa tunaenda katika pointi ya hizi kuta, kwamba kuta ziko kuta ambazo tunaenda kuzitaja. Ziko kuta za aina nyingi ambazo zinazuia neema ya muujiza. Ziko aina za kuta ambazo zinazuia neema ya muujiza, nazo ni ziko aina za kuta ambazo zinazuia hiyo neema ya muujiza katika maisha yako, ambazo ni andika, nakusubiria, lakini bado ninazidi kukupa mafunuo zaidi ya kujua. Unaweza ukaona unatembea katika njia zote, unatafuta huku na huku, unatembea katika kila madhabahu, ukutani na muujiza wako, ukutani na neema yako. Nikiwa na maana neema ya muujiza wako haipo kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Neema ya muujiza wako iko kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi ndio kitu tumeshindwa kukijua.
Tukageuza madhabahu kama vilinge vya waganga. Haleluya. Ni kwa sababu tumekataa kutafuta mwenye tatizo, tunataka kupata hatima ya maisha, lakini tatizo hatujashughulika nayo. Haleluya. Sasa ili upone ugonjwa ni lazima upate tiba ya ugonjwa. Haleluya. La sivyo kitakachotokea utatengeneza uhatari wa gonjwa kuwa kubwa zaidi ambalo lisipone na lisipate dawa. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana nikasema hii neema ambayo Mungu ameifunua siku ya leo kujua nini maana ya kuta ambazo zinazuia, yamkini ungeenda mbele zaidi, huo ukuta ungezidi kuwa mkubwa na usingeweza tena kuuharibu. Haleluya. Lakini leo kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia maandiko matakatifu, tunaenda kuangusha ukuta. Haleluya. Kwa hiyo aina za kuta ambazo zinaweza kuzuia muujiza katika maisha yako, nitakutajia kuta ambazo zipo katika mazingira ya ulimwengu wa mwili za kawaida. Somo ni refu ambalo tutaendelea nao tukipata kibali, na baadaye nitakuja kutajia kuta za kiroho ambazo ni lazima uende kwazo. Yaani ukizifaulu hizo, basi utakuja kuomba kwenye madhabahu na madhabahu itakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kukesha kwenye madhabahu na madhabahu itakujibu, kwa sababu madhabahu ya Mungu ina nguvu ya Mungu ndani yake. Haleluya. Hata wasipokuwepo watumishi, kama kweli umeweza kuzivunja kuta na ile nguvu ya Mungu iko ndani yako, kuna ile barabara ambayo iko free sasa, Mungu anaweza akapitisha zile neema ya muujiza. Ukija ukipiga magoti hapa, unakutana na neema ya muujiza wako. Haleluya. Pointi ya kwanza, kuto andika kumshika au roho ya kushika, roho ya kushika au roho ya kuwashika watu rohoni. Yaani kuna namna ambavyo moyo wako unawashika watu. Haleluya. Kuna watu hutaki kuwaachilia. Hiyo ni moja kati ya kizuizi kikubwa ambacho kinatengeneza ukuta baina yako wewe na Mungu. Haleluya. Tumetoka kwenye kuta zile ambazo umesababishiwa, kuta ambazo umekuwa nazo katika siri ya ukoo na kila kitu, si ndio? Zile unaweza ukazitengua baada ya kuwa umeokoka, kujitengamanisha. Lakini kuta ambazo unazitengeneza mwenyewe, vita ambayo unaitengeneza mwenyewe, hii ni vita ngumu sana katika kuishinda. Haleluya. Kwa sababu muda wote inakuzunguka na shetani ni mwaminifu katika kazi zake. Kwa hiyo hii kuta ya kushika watu katika moyo wako ni kuta ya kwanza kubwa ambayo inaweza isikufikishe katika hatima ya maono yako. Haleluya. Kuna watu wanaweza kuwashika watu. Yaani wewe umeokoka, lakini ukimshika mtu unamshika mtu moja kwa moja, hauwezi kumsahau. Haleluya. Sasa nikwambie neno moja la maarifa. Wakati Kaini na Abeli, Mungu anawaambia watengeneze sadaka. Abeli anapotengeneza sadaka yenye nguvu mbele za Mungu, wakati Mungu anapendezwa na sadaka ya Abeli, Kaini akaingiwa na roho ya chuki ndani yake. Haleluya. Ile roho iliendelea kuishi, akamshika ndugu yake. Haleluya. Ndani ya moyo wake hakuweza kumwachilia. Kilichotokea ni nini? Alifanya tendo gani? Alimuua ndugu yake. Haleluya. Kwa hiyo roho ya kumshika mtu rohoni au moyo wa kumshika mtu ndani yako, hiyo ni roho ya mauti moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ni roho ya mauaji ambayo itakuwepo ndani yako, iwe ni kiroho au katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu ninasema nikiwa na sababu. Kitu chochote ambacho kinatengenezwa ndani ya mwanadamu na hakina nafasi ya kutoka nje, Kikapata uhalisia au kikapata mapozo ya uwezo wa Mungu, hichi kitu ndani huwaga kinatengeneza fukuto. Hilo fukuto linampelekea mwanadamu kutenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama umejiona una roho ya kushika watu, hiyo ni moja kati ya ukuta mkubwa sana. Nitakupa kanuni, alafu wewe utatembea katika kanuni ili uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pointi ya kwanza ni kushika watu ndani ya roho yako. Jifunze kuachilia. Kwa sababu gani? Asili ya Mungu. Kama Mungu angekuwa anakushika wewe, yamkini usingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hauna mema, hauna mema, sina mema. Hatuna pointi ya kumwambia Mungu asitushike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ametengeneza mazingira ya kuachilia na kujua kwamba iko nafasi, kwa sababu hawa ni wana wangu nami nimewahitaji kwa ajili ya utukufu wangu. Kwa chochote watakachokifanya wakirudi kwangu nami nitaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu angetembea katika njia za kusema utakachokifanya wewe yeye hawezi kuachilia, basi wewe leo usingekuwepo. Lakini cha ajabu, na wewe kuna mtu mshika ndani ya moyo wako, alafu wewe unasema kwamba huwezi kuachilia. Ninakwambia hiyo ni roho ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni roho ambayo haitokufikisha katika hatima ya maisha yako kwa faida yako, maisha ya kiroho, lakini katika maisha ya kimwili, katika mafanikio ya rohoni, katika mafanikio ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi zaidi itakufanya kudumaa katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako wengi ambao tumewaona wapo katika kazi ya Mungu na wamedumaa. Wako wengi tumewaona wakiwa makazini hawapandi vyeo, zaidi wanarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ziko kuta wamezitengeneza katika maisha yao. Ya kwanza tumesema kushika watu ndani ya roho yao. Lakini ya pili, roho ya usengenyaji. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya usengenyaji, maneno maneno. Ninaongea kwa sababu Mungu amehitaji niongee. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya maneno maneno. Kitabu cha Mithali kinaniambia kwamba penye wingi wa maneno hapakosi nini? Uharibifu. Praise the Lord. Sehemu yoyote yenye wingi wa maneno lazima kutakuwa na roho ya ibilisi, roho ya shetani ambayo lengo lake ni uharibifu. Kwa ni heri ungechunga kinywa chako ili Mungu aweze kukuonekania katika maisha yako. Ungechunga kusema ya wenzako, ungechunga kusengenya watu, ungechunga kuwa mbea, ungechunga kutamka maneno mabaya kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu neno lolote baya uharibu moyo, uharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini nimesema roho za maneno? Inawezekana ni wewe au inawezekana ni yule. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe umeongea neno ambalo limeharibu maisha ya mtu siku ya leo, ila hujui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema leo Mungu ametulia kibali cha kujua na tutoke katika hili kwa jina la Yesu. Inawezekana leo unacheka, lakini kuna neno uliliongea limemfunga mtu. Na uliliongea ukiwa katika situation ya kugombana, ukashindwa kustara kinywa chako, ukaongea maneno mabaya yakamfunga kulingana na nguvu iliyoko katika neno. Lakini inawezekana wewe pia liko neno ambalo liliongelewa na watu na wewe lilikufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Na ndio maana Biblia inasema jiepusheni, jiepusheni na magomvi, jiepusheni na mizozo, jiepusheni na watu ambao wanapenda ukorofi, ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika dunia kila mtu anatembea na roho yake. Haleluya. Kila mtu yuko na roho yake katika dunia. Ndio maana yuko Mungu mmoja Yehova, lakini iko miungu mingi katika ulimwengu. Sasa yamkini kuna wakati uliingia kwenye mizozo na watu ambao wako katika upande mwingine Kaambiwa maneno ukazani yalikuwa ni maneno ya kawaida, kumbe yale maneno yaliongelewa katika ulimwengu wa roho. Wakakamata maisha, wakakamata uzao wako, wakakamata ndoa yako, wakakamata maisha yako, lakini hadi leo ukumbuki. Na hata nikwambia ukumbuke, ukumbuki. Ila yule aliyeongea anajua kwamba nilifanya kitu fulani. Haleluya. Kwa hiyo moja kati ya kuta ambazo zinazuia neema za muujiza ni maneno. Chunga kinywa chako, iwe kwako wewe au iwe kwa mwingine. Usijaribu kuwa mtu wa maneno, lakini pia usijaribu kuwa mtu wa kutaka mtu awe na maneno kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hivi, chochote ambacho kitatokea kwa mwenye haki kikiwa kipo tofauti na kanuni za Mungu, yeye Mungu atasimama mbele na atapigana. Bwana Yesu asifiwe. Ila ikatokea mwanadamu umehitaji kupigana mwenyewe, maana yake umeonyesha jeuri mbele za Mungu, na Mungu atakachofanya atakuacha upambane. Haleluya. Kwa kama kuna neno lolote uliliweka, kama kuna jambo lolote uliongea alafu ukajibiwa, it means ulifanya makosa. Haleluya. Kwa sababu ulijaribu kupambana mwenyewe. Lakini ninakwambia leo, maneno hayana budi kuja, ila kama litakuja neno na likakukuta wewe ukiwa kimya ukimsubiria Mungu, basi Mungu atamjibu huyo atakayeongea hilo neno. Haleluya. Usijibu wewe. Lakini kama ilitokea ulijibu na ukajibizana kwa namna moja au nyingine, inawezekana kuna ukuta uliweka katika maisha yako. Haleluya. Na huu ukuta jinsi ya kuutoa sasa, inabidi tuingie mbele za Mungu na kumsihi abadilishe tabia zetu. Haleluya. Ndio maana nilisema vingine si maombi ya kawaida ya kulia, ni maombi ya kanuni. Haleluya. Tuingie mbele za Mungu, tumwambie Mungu abadilishe tabia zetu. Lakini pia iko roho nyingine, roho ya chuki. Roho ya chuki, kutokupenda kitu mwingine anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Roho yoyote mbaya inatokana na adui Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una asili ya roho ya chuki ndani yako, ninakwambia hauwezi kusogea katika sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uiondoe hiyo chuki ndani, uweke roho ya upendo. Lakini cha kwanza uanze kupenda mtu mwingine kitu anachofanya, kwa sababu Mungu anasema hivi, lazima tupendane, na ili kupendana ni lazima cha kwako kiwe cha kwangu na cha kwangu kiwe cha kwako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ninaongea na kanisa, na lengo kubwa la kuongea na kanisa point hii, nina maana kubwa katika roho, ninatamani unielewe. Na nitakuja katika imani kwa sababu nimesema hili somo lina mapana makubwa. Hata katika mfumo wa kikanisa inapaswa tujue kwamba sisi ni kanisa la mahali pamoja.
Mungu kwa ajili ya ibada ya leo na siku ya leo Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayeingia na kutoka akiwa mahali hapa basi ni wa kwetu. Haleluya. Kwa ni lazima tutengeneze misingi ya kupendana, misingi ya ukarimu, lakini pia misingi ya kusaidiana kwa kila namna. Haleluya. Tusitengeneze matabaka. Haleluya. Kwa sababu hata kama mtumishi wa Mungu angetengeneza matabaka hapa, naamini kuna watu wangesema hawastahili kuwepo na wengine wawepo. Haleluya. Kama ingekuwa ni matabaka. Lakini hizo hizo kuta ndio zinazozuiaga hizo neema katika makanisa. Katika makanisa watu wanatengeneza makundi. Hayo makundi yanaanza kutengeneza kuta katika kanisa. Kanisa lilikuwa liko salama, ila kutokana na yale makundi ambayo yanatengenezwa na watu fulani fulani, zinatengenezwa kuta ambazo zinafanya kuwagaia kazi watumishi wa Mungu katika kuzivunja. Haleluya. Kwa hiyo kuta nyingine sio kwamba zinatengenezwa.
Hizo kuta tunazitengeneza sisi wenyewe. Tunapozitengeneza kuzivunja hatuwezi. Kwa kama hatuwezi, tunabaki tunatembea ndani ya zile kuta tumefungiwa. Haleluya. Hakuna anayeingia, hakuna anayefanya nini? Hakuna anayetoka. Lakini katika ulimwengu wa roho, laiti tukizivunja hizo kuta, ndipo wale walio nje wataingia ndani kwa jina la Yesu. Hizo kuta zimetutenga, zimefanya wa nje wabaki kwa nje, wa ndani wabaki kwa ndani. Lakini aliyetengeneza hizo kuta yamkini ni mtu mmoja aliye ndani amekaa kwenye kiti hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tungezijua tukaenda katika njia ambayo Mungu aliwaelekeza hawa wana wa Israeli wakiwa na mtumishi wa Mungu Yoshua kwamba nendeni katika kanuni hizi. Hebu mtaenda katika siku ya saba, mtachukua hizo tarumbeta, mtapiga mara saba, na baada ya hapo mtapiga kelele. Baada ya hapo ukuta utafanya nini? Ukuta utaanguka. Ukishaanguka watu watafanya nini? Watasonga mbele kukabili lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenielewa nisikia ameni kubwa. Kwa hiyo kumbe tukiangusha ukuta ndipo wale ambao wako nje watakuja ndani na watasonga kwa nguvu. Lakini tusipoangusha hizo kuta tutabaki wenyewe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunachukua hatua gani kuzivunja hizo kuta? Nilisema ziko kuta nyingi ambazo nyingine ni za kiroho, lakini nitakutajia kuta ambazo zinakusumbua wewe katika maisha yako na yamkini ndio password ya mafanikio yako ya kiroho na kimwili. Haleluya. Wako watu leo mtumishi wa Mungu anahangaika, anafungua mtu hapa leo, kesho anarudi tena vitu vimejipa. Alafu hatuelewi kwa nini. Ninakupa siri. Zile ni kuta ambazo amezitengeneza yeye katika maisha yake. Haleluya. Na ukiwa mtu wa aina hiyo, kila siku tutakufungua. Haleluya. Yaani kila siku tutakufungua. Yaani katika maisha yako utafunguliwa mpaka utakapoenda mbinguni au utakapoenda katika njia nyingine. Utakuwa unafunguliwa tu kwa sababu haujajua password ya hizo kuta. Kukwazika, unakwazika kwa haraka. Hiyo ni kuta ambayo inazuia maisha yako. Kwa sababu mimi ninajua katika ulimwengu wa roho, nikiwa na maana ninatoa mfano, anaweza akawepo mume na mke, si ndio? Lakini shetani ibilisi ana pointi za msingi sana, kwa sababu naye ni mzuri katika maarifa. Kumbuka ni kiumbe ambacho kiliumbwa na Mungu, na pia ana uwezo mkubwa sana.
Anaweza kaingiza namna ya mafarakano baina ya mtu na mtu, na anaangalia yule mtu ambaye yuko karibu na wewe, ambaye ni rahisi kuumiza moyo wako,
ndio atamuingilia yule, alafu atakuja kwako.
Akija kwako atafanya jambo ambalo hata
wewe mwenyewe halielewi. Baadaye wewe utakwazika. Ukishakwazika, mpango mkakati wa shetani ulikuwa umetafutwa wewe. Haleluya. Basi adui anaingia, adui anapata nafasi.
Na ndio maana Biblia inasema ole wake yule afanyaje akwazaye na yule afanyaje
akwazikaye.
Ole inawekwa kwa sababu ya kitu chochote ambacho
kina hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisikia ole,
ujue kwenye hicho kitu kuna kitu cha hatari.
Kwa ukiambiwa ole, ujue hapo kuna ukuta ambao ukiruhusu kukwazika unatengeneza ukuta. Na nikwambia ukweli, kama wewe unahisi unasumbuliwa
na nguvu za mapepo na nguvu za uchawi na vitu gani, kama unajua unasumbuliwa, jitahidi sana kutembea katika kanuni hizi.
Na sio wewe unayesumbuliwa tu. Wako watu hawasumbuliwi hapa, lakini wana mapepo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Pepo sio lazima lipige kelele. Pepo ni aina tu ya vifungo. Sawa sawa na kitabu cha Isaya inaposema kwamba wako watu wamefungwa, wamekamatwa, lakini hakuna mtu anayesema nini, rudisha.
Kwa Wako watu ambao wamekamatwa katika ulimwengu wa roho, si umekamatwa na ibilisi. Ziko kuta mwenyewe umezitengeneza ambazo zinakuzuia kufika katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haya, leo nimetengeneza ukuta hapa, ukuta mkubwa katika nyumba yangu, si ndio? Haleluya. Hivi kama nimetengeneza ule ukuta, nikija nikataka kupita, nitapita? Nitaweza kupita?
Si ndio maana kwenye ukuta tunaweka na mlango
ili mlango utusaidie kupita. Otherwise uwe ni invisible. Yaani labda uwe ni kiumbe wa ajabu. Haleluya. Ndio unaweza ukapita katikati ya ukuta.
Lakini ukuta unautengeneza mwenyewe na kuupita huwezi ukaupita. Ni lazima utengeneze mlango wa kufanyaje? Wa kupitia. Haleluya. Na ndio maana nikasema ziko kuta nyingi tumezitengeneza sisi wenyewe, lakini zimetushinda kutoka ndani yake. Tumebaki tumekaa humo ndani. Hakuna mtu ambaye anaweza akatusaidia kukomboka kutoka katika hizo kuta, zaidi ya kutambua hili swala na kumlilia Mungu na kumlingana Mungu ili aturudishe katika njia njema ili tuweze kufaulu kutoka katika huo ukuta.
Haleluya. Kwa hiyo kama unajua katika maisha yako kuna mtu ulimshika, kanisa, moyo wa kuwa na upendo. Mtu asiye na upendo asili yake si Mungu. Haleluya. Na huo ni ukuta katika maisha yako. Kama upendi wenzako wanavyofanya,
kama upendi mafanikio ya watu wengine, kama upendi kile ambacho mwingine anakisema au anakitenda,
huo ni ukuta. Ni kitu ambacho kitakufanya udumae katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tunaendelea. Rudia hii pointi hapa katika pointi ya pili B, anasema
yaani ni kitu ambacho
kitakuwekea mipaka katika wokovu wako, lakini hata katika uchumi, ufahamu, utendaji wa kazi na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka nipate hivi vitu. Kwa hiyo siku ya leo ni ukweli usiojificha. Wako watu hapa katika uchumi wao wana ukuta.
Wako watu katika kibali tu, yani kibali chako
kimewekewa ukuta, upate kibali sehemu yoyote unayoenda. Yamkini hata una vyeti unaenda kutafuta kazi, lakini kwa sababu kuna ukuta, wengine wanapita, wewe hata unachoongea hakieleweki. Haleluya. Kwa sababu gani?
Ukuta uliojengwa au uliojenga umekusababishia madhara ya kukosa connection ya kile kibali ambacho Mungu alikiweka ndani yako kwa uasilia. Sasa umepoteza kibali kwa sababu ya ule ukuta. Ili uweze kufanikiwa kwenda mbele, ni lazima uchukue hatua ya kutaka kuuvunja huo
ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yoshua aliambiwa zungukeni kwanza, hamwezi kuingia. Hamwezi kuingia, ni uongo. Huo ni ukuta, ni ukuta mkubwa. Ni lazima kwanza mfuate kanuni
ili muweze kuvunja huo ukuta, ndipo
mkawakabili. Haleluya. Kwa kila jambo ambalo unaona lina shida mbele yako ndani ya siku ya leo, umwambie Mungu aende kuliondoa, akutengeneze, atutengeneze. Haleluya.
Atugaie neema, kama kichwa cha somo kinavyosema kwamba neema zinazozuia, neema zinazozuia, kuta zinazozuia neema za muujiza katika maisha
yako. Na tukija kwenye pointi ya hii neema,
neema maana yake ni kustahilishwa
pale ambapo hustahili. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndicho kilichotokea katika maisha yetu.
Haleluya.
Hakuna mtu ambaye angestahili katika jinsi ya kawaida,
si mimi wala si wewe. Ndio maana Biblia inasema jitahidini kuonyesha kwamba jitahidini,
sio kwamba mnaweza, jitahidini. Kwa hiyo kwa kustahili hakuna ambaye angestahili,
ila neema ndio imeturudisha na kutuweka pamoja. Haleluya.
Kwa hiyo kama ulistahilishwa kwa neema, Ni lazima ujue hii neema iliyokustahilisha inatakiwa ikufanikishe. Haleluya. Kama ulistahili kwa neema, basi ujue kuna mpango wa Mungu katika maisha yako kufanikiwa rohoni na mwilini. Sasa kwa nini ufanikiwe? Ndio tumegundua kumbe zipo kuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona natamani nikupeleke katika baadhi ya aina za kuta za rohoni. Nitazizungumza kidogo. Nitazizungumza kidogo ili tuweze kupata jinsi ya kujua vile Mungu anahitaji. Haya, kuta za rohoni, hapo unaweza ukaendelea. Hii imejumuisha kila kitu sasa. Anasema mambo maovu au uovu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na maana dhambi. Haleluya. Dhambi ni moja kati ya ukuta mkubwa na ukuta mkuu katika ulimwengu wa roho ambao unamtenganisha Mungu na mwanadamu. Haleluya. Sasa kwa nini dhambi? Tunajua dhambi ndio kitu ambacho kilimtenga mwanadamu na Mungu tangu mwanzo. Ndio kitu ambacho kilitengeneza ukuta baina ya Adamu na Mungu. Haleluya. Na ndio kitu ambacho kilimtoa Adamu katika bustani ya Eden. Kwa dhambi ndio kitu kikubwa ambacho kitatutenga na Mungu, maovu. Sasa katika uovu ndio kuna vipengele ambavyo vimesemwa ndani yake, si ndio? Kwa sababu katika uovu kuna chuki, si ndio? Kwenye uovu kuna zinaa, lazima tuambiane ukweli. Kwenye uovu kuna uasherati, kwenye uovu kuna jeuri, kinywa kichafu. Hivyo vyote vimeingia kwenye mlolongo wa dhambi ambayo mwanadamu ameitenda na imefanya kuwe na ukuta baina yake yeye na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo leo kama tunahitaji maisha yetu yabadilike, main point ni lazima tuache maovu, tumfuate Mungu katika njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeokoka, mimi sijui, haijalishi hujaokoka, ninachojua tuache maovu, tuifate njia ya kweli ili Mungu aweze kutukutania. Kwa sababu ndani ya wokovu viko vitu vingi. Sisiti kusema unaweza ukawa umeokoka lakini bado ni jeuri. Unaweza ukawa umeokoka lakini bado ni kiburi. Umeweza ukawa umeokoka lakini bado una kinywa kichafu. Unaweza ukawa umeokoka lakini bado ni mtenda dhambi mkubwa, ni mtenda dhambi uliyefikia viwango vya juu. Haleluya. Kwa Mungu walio wake anawajua. Tunaenda lakini Mungu anajua kwamba humu ndani kuna magugu na kuna ngano. Haleluya. Kwa ili tuipate njia iliyo sahihi kwa Mungu ni lazima tukatae uovu. Haleluya. Lakini twende katika njia ya upendo. Kama Paulo anaposema katika kitabu cha Efeso kwamba nikirudi na kuwakuta ni wakute mmesimama katika ile njia moja kwa lengo la upendo, huko mkiishi ndani ya imani ya Injili. Ndipo na sisi tunapaswa kutembea katika njia hiyo. Kanisa kama kanisa ni lazima tutembee katika njia ya upendo, lakini katika njia ya kuacha yaliyo maovu na kufuata njia ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu kila mmoja ataubeba mzigo wake mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo hata mimi nimesimama hapa mbele ninavyozungumza na wewe, kama wewe hautokubali au wewe utaona yale ambayo yanazungumziwa hayana maana, basi huo msalaba ni wa nani? Ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanuni za Mungu unazijua. Mungu hataruhusu kinyonge. Anasema hataruhusu kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kinyonge ni kipi? Kinyonge ni kilichokubali kwamba chenyewe kimekubali kuokoka lakini kimekubali dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Umekubali kuokoka lakini umekubali kukiri kwamba shetani amekukamata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mnyonge katika ulimwengu wa roho. Sasa anasema hajaweka roho ya udhaifu ndani yetu, bali Kaweka roho ya nguvu. Kuanzia leo inatakiwa uinuke, uanze kukataa roho za uovu, useme kwamba mimi si wa uovu, bali mimi ni wa Mungu na ninazivunja hizi kuta kwa jina la Yesu. Na Mungu ataonekana katika maisha yako. Ni kanuni tu, ni kanuni. Anasema dhambi, point. Dhambi ni chanzo cha laana, pia ni chanzo cha hukumu. Pia dhambi hutuweka mbali na Mungu. Pia dhambi hutuweka mbali na Mungu. Na dhambi pia huwa ni chanzo cha mauti ya mwili pia roho. Lakini pia ni chanzo cha kufanya, pia ni chanzo cha kufunga miujiza yako katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi tukaona kumbe dhambi itakutenga na Mungu. Lakini main point, dhambi ni chanzo cha nini jamani? Mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kasema ya roho na ya mwili. Haleluya. Kwa sababu gani? Tunajua matokeo ya dhambi. Wewe ukiwa mzinifu utatembea tembea, yatakupata magonjwa. Yakikupata magonjwa yatautafuna mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utakufa, hautafika mbali. Haleluya. Ukiwa ni mwizi, siku moja tutakukamata, watakuchoma moto, utakufa. Haleluya. Utapata mauti ya tabu, lakini pia mauti ya roho. Haleluya. Kwa hiyo dhambi ni chanzo cha mauti. Dhambi ni kitu kinatutenga sisi na Mungu. Tumesema kitu kinachosababisha utengano ni ukuta. Chochote kinachofanya mimi nisimuone mtumishi wa Mungu ni ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachonifanya mimi niogope au nikimwona mtu niseme huyu sitaki kuongea naye, huo ni ukuta. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho. Chochote kinachokufanya uogope kufika katika madhabahu ya Mungu, kutoa shukrani. Chochote kinachokufanya uogope kufika katika madhabahu ya Mungu, kusikiliza neno la Mungu ni ukuta. Hivi ni vitu vidogo ambavyo vimetutenga na Mungu. Shetani amechukua maarifa yetu kayazika. Wakati Paulo anaeleza haya mambo alikuwa katika roho na alijua kabisa kwamba tutatafuta nguvu kubwa ya kumlingana Mungu katika kumtafuta kwa kulia na kusaga meno na kutoa machozi yaliyo mengi, lakini maarifa tukiwa tumeyaacha. Haleluya. Ndio maana akasema nimeona juhudi za watu hao, wana nguvu na wamejitoa katika kumtafuta Mungu katika mambo yote, wanalia, lakini si katika nini? Si katika maarifa. Kwa kumbe yako maarifa ambayo inabidi tuwe nayo, na tukiwa nayo maarifa ndio yanaenda kuzifungua zile password za mafanikio katika maisha yetu. Password za mafanikio zipo katika maarifa. Huo ndio ukweli. Haleluya. Password za mafanikio zipo katika maarifa. Tunaendelea kwenda mbele. Anasema ardhi pia, ardhi ni ukuta. Ardhi pia ni ukuta. Yes. Ziko ardhi ambazo zimetamkiwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda umenunua ardhi au umekata ardhi, lakini hiyo ardhi yako mambo ambayo yalitamkwa kwa ajili ya hiyo ardhi, ila wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema tunashauri sana, kama wewe hauwezi, unaona hauwezi kufanya namna ya kuweza kuikomboa ardhi yako, basi unapoinunua ardhi, kama yuko mtumishi wa Mungu karibu ya eneo lako, au una mtumishi wa Mungu unamjua, basi hebu muite huyo mtumishi wa Mungu, si ndio? Aje aiombee hiyo ardhi. Baada ya hapo utoe shukrani kwa ajili ya hiyo ardhi, alafu ndio uanze kufanya maisha katika hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauwezi kujua yule ambaye amekaa pale amefanya kitu gani kwa ajili ya ile ardhi. Haleluya. Wako watu ambao mikono yao imemwaga damu nyingi sana katika dunia. Haleluya. Wako watu ambao wametoa kafara nyingi sana katika ardhi, wakiamini kwamba yako mafanikio kupitia hivi. Wametoa kafara za wanyama Wametoa kafara za watu katika ardhi. Hizo ardhi katika ulimwengu wa kawaida zinaonekana ni ardhi za kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ni ardhi ambazo zinatisha, zimewekewa vitu vya ajabu spiritually. Ni bora ardhi walizolala wafu. Yaani kuna ardhi ambazo ni ngumu kuliko ardhi za makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi zimechafuliwa, ardhi zina laana ya kila aina. Sasa ndugu yangu, nakusihi ujue kabisa kwamba unaweza ukawa umekaa kwenye eneo lako, lakini hilo eneo lako ulilokaa, sisemi kwamba si lako au alikufaa, lakini iko password leo hii unatakiwa uitoe katika hilo eneo ili sasa Mungu apate kuonekana katika hilo eneo. Haleluya. Nimekwambia ninakupa neno la maarifa. Kuna mtu ametoka sehemu ambayo alikuwa anaishi kaenda kuishi sehemu nyingine. Wakati anahamia katika nyumba yake, uzao wake unaanza kuzaa kufa. Haleluya. Chochote anachokifanya kinakufa. Hata akizaa watoto watakufa. Hata akitaka alime hakuna mazao. Hata akitaka afanye kitu chochote ardhi haimjibu. Haleluya. Hiyo ndio maana ya ukuta ulio kwenye ardhi. Kwa ukishaona dalili hizo kwenye ardhi yako, basi haraka sana ita wale ambao wamegaiwa mamlaka na Mungu waje kufanya vile ambavyo Mungu anahitaji. Haleluya. Ni neno la maarifa. Anasema ardhi inakupa hii point, anasema ardhi ni ukuta unaoweza zuia muujiza katika maisha yako, maana ardhi pasipo kukombolewa basi, maana ardhi pasipo kukombolewa basi italeta shida, isipokuwa kwa kuwa tumegaiwa mamlaka ya kukomboa na kurudisha kila vilivyoibiwa, basi kupitia Mungu ardhi inaweza kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisikupe mashaka, lakini nimekupa kujua kwamba ardhi yako uliyokaa yamkini ina kitu ila hujajua. Na ushuhuda utakuwa nao. Kuna wengine wametoka huko sehemu walipokuwa wanaishi, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanafanya kazi vizuri, ila tangia wameingia kwenye ardhi zao yameingia matatizo, wengine wakafukuzwa kazi, na wengine ndio ilikuwa mwisho wa hatima ya ndoa zao. Haleluya. Watoto wakasambaratika, mifugo ikafa. Ni kwa sababu gani? Ile ardhi walioingia walishindwa kujua kwamba walitakiwa kwanza waiweke mikononi mwa Mungu ili iweze kupata kibali. Katika kipengele cha ardhi utaandika kitabu cha Mwanzo, andika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, utasoma mwenyewe kwa muda wako. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10 na no, hiyo Mwanzo mstari wa 3 mstari wa sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 14, hiyo ni kwenye upande wa dhambi. Alafu kwenye ardhi utaandika Mwanzo mstari wa 3 sura ya 3 mstari wa 17. Baada ya kuwa umeshamaliza kuandika, basi niseme kwamba kama vile tulivyosikia ndivyo Mungu anataka tufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumejua kumbe ziko kuta ambazo tunazitengeneza wenyewe katika maisha yetu, basi wa kuzibomoa ni sisi wenyewe. Na kwenye kuzibomoa ni lazima tufuate kanuni kwamba Mungu anataka tuende katika njia njema, anataka tusiwe watu wa maneno ya kuwarani watu, anataka tusiwe watu wenye kusengenya watu, anataka tuwe watu wenye mioyo safi wa kubariki watu, lakini wa kwenda katika njia za uaminifu ili zile kuta zibomoke. Tukifuata tu hayo mambo, basi mambo yetu yatafunguka automatically. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kuomba wala kulia. Sisemi tusiombe, lakini hiki kitu kinazuiwa kwa sababu tunaomba ila ndani yetu bado tuna mioyo migumu. Haleluya. Kwa hiyo tutakapoiponda mioyo yetu ndipo Mungu
Ziachilie hizi neema na zitafurika hata tukose pa kuziweka. Haleluya. Mtu mmoja aliyeelewa nione akipunga mkono namna hiyo. Basi kwa kufikia hapo niseme Mungu akubariki sana, na pale Mungu atakapotujalia kibali tutaendelea na hili somo, lakini Mungu aendelee kukupa neema ya kuelewa na kuitendea kazi. Amen. Asante.
Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na aendelee kukutumia na ainue viwango vyako vya utumishi. Amen. Ukuta. Kuna kuta ambazo adui anatuwekea, lakini kuna kuta ambazo tunaziweka sisi wenyewe. Amen. Kwa hiyo si kila kuta ni adui ambaye ameweka. Kuta zingine tunajiwekea sisi wenyewe kwa tabia zetu, kwa mienendo yetu. Mungu atusaidie tubadilike. Amina. Shika sadaka yako mkononi mwako, simama tuombe kwa ajili ya sadaka. Tusimame. Inua sadaka yako. Baba, asante. Wakati huo naomba nimkaribishe baba. Baba, karibu.
Unaweza.
Weka mikono na kila mtu atakuwa anarudi kwao. Tusisahau ibada zetu. Jumamosi tuko mahali hapa saa 4 kamili asubuhi, lakini Jumapili pia tuko mahali hapa saa 4. Mkaribishe rafiki yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. Usije peke yako, njoo na mtu. Amen. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka baraka e Bwana kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa. Bwana, naomba ukambariki kwa mamlaka ya jina lako. Atokapo mahali hapa, tembea na kila mmoja e Bwana. Baba, ukaongoze hatua zao. Ninatamka ulinzi juu ya maisha yao. Ukawalinde Bwana kila itwapo leo, ukawaepushe na kila mkono wa yule mwovu. Ninakataa kila baya lililopangwa na adui lisiwapate kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kila lililo jema likawafuate. Ninatamka uzima, ninatamka afya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa kila roho za ajali, roho za mauti e Bwana, roho za kafara juu yao ninazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, tupe kumaliza mwaka salama, ukatulinde e Bwana, ukatuepushe na kila mkono wa yule mwovu. Baba, tunakutumaini wewe. Pokea heshima na utukufu tunapoondoka mahali hapa. Hata Jumamosi ukatuwezeshe kufika tena hemani mwako. Pokea heshima na utukufu ni katika Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Tutaweka mkono zeni, kila mmoja atakuwa anarudi nyumbani kwake.
Unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Yesu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Yesu. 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 Oh, ni mshindi Yesu. Ni mshindi Yesu. Oh, ni mshindi Yesu. Ni Yesu, yeye ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi Yesu, oh ni mshindi Yesu, wewe ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi Yesu, oh ni mshindi Yesu, oh ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi Yesu, oh ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Yesu, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Yesu, oh ni mshindi Yesu, yeye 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 ni mshindi Yesu, oh ni mshindi Yesu, oh ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi Yesu, oh ni mshindi Yesu, oh ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Yesu, wewe ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi Yesu, yeye ni mshindi Yesu, oh ni mshindi Yesu, yeye unaweza Yesu, yeye unaweza Yesu, oh unaweza Yesu, yeye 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 ni mshindi,